Wakati rasmi wa kutazama kwamba usajili umelipa. Je, una kikosi ambacho kina mvuto? Je, una kikosi ambacho kinaeleweka? Je, una kikosi ambacho kina uwezo wa kwenda kuupambania ubingwa? Ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unakwenda kuonyesha kikosi chako rasmi. Je, kimefikia wapi kwenye michezo mikubwa? Simba na Yanga Jumamosi hii tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini pia chaguo la wachezaji 11 itakuwa kwa upande wa kocha Zoran Maki. Lakini kuelekea mchezo huo tayari kimeweka wazi kikosi ambacho kitakwenda moja kwa moja kuhusika kwenye mchezo huo, yaani orodha ya wachezaji kwenye kila eneo. Kwa upande wa magolikipa ndani ya klabu hiyo ya Simba, golikipa nambari 3 Ali Salim ameweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Beno David Kakolanya naye pia ameweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Simba anamkosa Aishi Manula, na ndio maana unaona orodha hii ya magolikipa Beno Kakolanya pamoja na bwana mdogo Ali Salim ambaye ni golikipa nambari 3. Ya maana kwamba kwenye lango la Simba mambo yatakuwa namna hiyo. Upande wa mabeki Israel Patrick Mwenda, beki huyu wa kulia yupo kwenye orodha, lakini pia Gadiel Michael, beki huyu wa kushoto naye pia yupo kwenye orodha. Na niwaambie tu kwamba huko pre-season amekuwa ni kivutio zaidi kwa upande wa kocha Zoran, anaendelea kumsifia kwa kile ambacho anazidi kukionyesha. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye kikosi kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia mabeki wa katikati Mohamed Outar naye pia yupo kwenye orodha, tunafahamu ubora wake, ana umahiri wa hali ya juu kweli kweli. Lakini pia Joash Onyango naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Henock Inonga, beki bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia niwakumbushe kama ufahamu ni kwamba Henock Inonga yupo kwenye kikosi bora cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya wachezaji ambao wanacheza ligi za nje. Upande wa viungo Victor Akpani, usajili mpya huu ndani ya klabu ya Simba unaendelea kuimarika, anaendelea kuimarika, anaendelea kuonyesha utofauti. Hivyo kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Jonas Gerard Mkude naye pia yupo kwenye orodha. Kwa upande wa kocha Zoran amekuwa akimtumia kwenye michezo yote ya kirafiki, hivyo kuelekea mchezo huo wa Yanga inaonyesha kabisa kwamba bwana Jonas Mkude ataonekana kwenye kikosi. Lakini pia Nelson Okwa, kiungo mwingine huyu, naye pia hatakuwepo baada ya kufunga mchezo wa kirafiki uliopita dhidi ya Saint George. Nelson Okwa anaendelea kuonekana kwenye kikosi na jezi yake nambari 8. Wakati huo pia Clatous Chota Chama naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga. Lakini pia Agustino Okra, kiungo huyu kutoka huko nchini Ghana, kwa upande wa mashabiki wa Simba wanaendelea kuvutiwa naye kutokana na kile ambacho anakionyesha kwenye michezo ambayo amecheza. Lakini pia upande wa mawinga Peter Banda, Wanda Kid huyu kutoka huko nchini Malawi kama kawaida yupo kwenye orodha. Lakini pia Pape Ousmane Sakho ambaye tayari ana kiatu chake cha dhahabu cha goli bora la mwaka kwenye mashindano ya CAF. Lakini pia Kibu Dennis, kipenzi pia kwa upande wa kila kocha ambaye anakuja ndani ya Simba kutokana na kile ambacho anaonyesha, hivyo yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu, naye pia yupo kwenye orodha. Hao ni mawinga. Lakini pia upande wa washambuliaji Moses Phiri yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Wakati huo pia Habibu Kiombo naye pia yupo pamoja na Dejan Georgievich. Ukitazama kwenye eneo la washambuliaji msimu uliopita alikuwepo John Bocco, Chris Mugalu pamoja na Bidika Gere. Washambuliaji hao hawapo. Sasa hivi unakutana na Moses Phiri, Dejan Georgievich pamoja na Habibu Kiombo. Na hicho ndicho kikosi rasmi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Tayari kwa upande wa kocha ameweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kupambania ubingwa wa Ngao ya Jamii. Je, kwa orodha ya wachezaji hao Unadhani nini hasa ambacho atakitafuta kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.